Ninakukaribisha katika chaneli ya Fahari TV. Kwa wakati huu utakwenda kufahamu kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, aina za ugonjwa wa kisukari, mambo yanayomweka mtu katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari, pamoja na dalili za ugonjwa wa kisukari. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vilevile usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa unaotokana na mtu kuwa na kiwango cha sukari nyingi kupita kiasi kwenye damu kwa muda mrefu. Ugonjwa huu huvuruga utaratibu wa kuingiza sukari ndani ya chembechembe hai kutoka kwenye damu, kwa kuwa chembechembe hai huhitaji sukari ili kutengeneza nishati mwilini. Ugonjwa wa kisukari hujulikana kwa kitaalamu kama diabetes mellitus. Kisukari ni moja ya muuaji wa kimya kimya katika kundi la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Watu takribani milioni 285 duniani kote wameathiriwa na kisukari, ambayo ni sawa na asilimia 6.6 ya idadi ya watu wote ulimwenguni. Pia ikishika nafasi ya tano kwa kusababisha vifo duniani. Ugonjwa wa kisukari hutokea pale ambapo tezi ya kongosho inaposhindwa kutengeneza kichocheo au homoni aina ya insulini, au pale mwili unaposhindwa kutumia vizuri kichocheo hicho na kusababisha kuongezeka kwa sukari, yani hyperglycemia, au kushuka kwa kiwango cha sukari, hypoglycemia. Ugonjwa wa kisukari unaweza kusababishwa na kuwa na kiwango kidogo cha insulini mwilini, mwili kutosikia kichocheo hicho, au yote mawili kwa pamoja. Kuna aina kuu mbili za ugonjwa wa kisukari ambazo ni pamoja na: moja, kisukari kinachotegemea insulini au kisukari aina ya kwanza. Aina hii ya kisukari hujulikana kwa kitaalamu kama Insulin Dependent Diabetes Mellitus IDDM au Type 1 Diabetes Mellitus. Aina hii ya kisukari hudhibitiwa kwa kutumia sindano ya insulin, kwani mwili huwa unashindwa kutengeneza kichocheo hiki pamoja na kurekebisha ulaji. Mara nyingi aina hii ya kisukari huwapata watu wenye umri mdogo, yaani watoto na vijana. Vilevile mtu hawezi kurithi iwapo kuna historia ya kisukari katika familia. Aina ya pili ya kisukari ni kisukari kisichotegemea insulin au kisukari aina ya pili. Aina hii ya kisukari husababishwa na mwili kushindwa kutumia sukari. Mwili wa mtu mwenye aina hii ya kisukari huweza kutengeneza insulin ya kutosha, lakini haitumiki kuuwezesha mwili kutumia sukari na hivyo sukari katika damu kuwa katika kiwango cha juu. Aina hii ya sukari hujulikana kwa kitaalamu kama Non-Insulin Dependent Diabetes Mellitus NIDDM au Type 2 Diabetes Mellitus. Aina hii ya kisukari huweza kudhibitiwa kwa kutumia vidonge pamoja na kurekebisha ulaji au kwa kurekebisha ulaji pekee. Mara nyingi huwapata watu wenye umri mkubwa kuanzia miaka 40 na kuendelea. Kumbuka, A. Ufanisi wa tiba ya aina zote za kisukari hutegemea sana ulaji unaozingatia masharti yatolewayo na mtoa huduma za afya. B. Muonekano wa mgonjwa wa kisukari kinachotegemea insulini mara nyingi huwa ni mwembamba, wakati yule mwenye kisukari kisichotegemea insulini huwa mnene. Yafuatayo ni mambo yanayomweka mtu katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari ambayo ni pamoja na: moja, uzito uliozidi, kwa lugha nyingine tunaita overweight, au unene uliokithiri, kwa lugha nyingine tunaita obesity. Mbili, kutofanya mazoezi. Tatu, ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi. Nne, kuwa na shinikizo kubwa la damu. Tano, matumizi ya sigara na bidhaa nyingine za tumbaku. Sita, kuwa na umri wa zaidi ya miaka 40. Saba, historia ya kuwa na kisukari katika familia. Zifuatazo ni dalili za ugonjwa wa kisukari ambazo ni pamoja na: moja, kukojoa mara kwa mara. Mbili, kusikia kiu sana. Tatu, kusikia njaa sana. Nne, kuchoka sana na kukosa nguvu bila kufanya kazi. Tano, kupungua uzito bila kukusudia. Sita, kusikia kizunguzungu. Saba, kutoona sawa. Nane, kuwa na maambukizi ya ngozi na vidonda visivyopona upesi. Tisa, baadhi ya viungo vya mwili kama vile vidole vya miguu na mikono kufa ganzi. Ni haya machache kati ya yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe sasa na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.